Moja kati ya vitu ambavyo vimevutia watu wengi kuja katika uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa ni kuwa na matokeo mazuri kwa klabu ya Young Africans.
Naam.
Mbele yangu ni wachambuzi wa mchongo. Mambo vipi?
Oh, salama salama, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na tunazidi kushuhudia. Kumbe taifa yetu lina hela bana, lina hela za kusaza vijana. Naona vijana wa Yanga wameamua kuzichukua tena milioni 10 zingine kutoka kwa mama, na mama amesema zipo nyingi, ni wao tu. Wananisikitisha, unachukuaje tena milioni 10 baadaye uchukue 100?
Mimi nataka kwanza tupate tashwishwi ya mchezo huu wa leo. Protocol inaendaje? Tashwishwi.
Tashwishi za leo zilikuwa kubwa sana, ni nyingi. Kwanza ndugu zetu wameroa, walikuwa wanacheza kwenye maji wakaroa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mwaga maji kamwagiwa. Mwaga maji kamwagiwa namna hiyo. Wewe ndugu yangu, tashwishi gani ambayo umeona Monastir kimewaponza?
Oh,
Jina lao la Monastir.
jina lao la Monastir, kwa sababu Yanga walipokuwa walivyoangalia kwenye ratiba wakuta wanacheza na Monastir, wao wakaizingatia ile mo ili Nasri hawakuizingatia sana.
Naam.
Kwa hiyo wakajua wanamkungunta jirani yao wa Kariakoo, ndio maana walisema kwa lolote lile lazima kieleweke. Kwa hiyo ndo wakaja kukielewesha kwamba wakajua wanampiga bwana tajiri wa pembeni hapo.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukienda kuwauza viongozi wa Yanga wanajua wamempiga bwana tajiri.
Naam. Naam.
Na
Ya, na tashwishi zingine ambazo tumezipata leo ghafla ni kwamba Yanga walitakiwa washinde magoli mengi. Walitaka washinde 7 kama ndugu zao jana. Ila shida iliyojitokeza ni kwamba walikumbuka leo ni siku ya mama. Simeelewa?
ya miaka miwili ya mama.
Miaka miwili ya. Hata wewe utapingana na mama. Yaani wewe ufunge magoli zaidi ya mawili wakati siku yake ni leo, miaka miwili.
Oh, la hasha, itakuwa kwanza ni dharau, sababu Yanga ahadi yao ilikuwa ni kwamba wataendana sambamba na miaka ya mama.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo wale jamaa wamewatwisha miaka ya mama madarakani.
Naam.
Kwa hiyo Monastir anaenda kuwa balozi mzuri kule kwao kwamba unaona hizi mbili tulizopigwa tumepigwa kwa sababu rais wa pale ni mama, na kawaida ya mama ni kulea watoto, na sisi ndio watoto wake, na ametimiza miaka 2 madarakani.
Naam. Naam. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo wanapeleka ujumbe kwamba wale watoto wa mama ni balaa.
Naam.
Na mimi naomba niongeze tashwishwi Headmaster. Yule golikipa wa timu ya Monastir kwa ule urefu wake ule, kwa nini umemponza ule urefu wakati tuitegemea kwa urefu wake ule angeweza kujaa katika milingoti yote mitatu ya goli?
Oh! Umbali wa mpira na akili.
Ya ulimponza.
Ya, umbali wa mpira na akili ulimponza kwa sababu ukiangalia kichwa kiko mbali sana kwenda mguuni na mpira unachezewa chini. Kwa hiyo mpaka aje afikirie urefu wa kutokea huku kufuata mpira ulipo kunakuwa kuna tashwishi. Kwa hiyo yale mawasiliano ya kutokea juu mpaka yafike kwenye kiatu huku chini yanakuwa yanamchenga chenga kidogo. Kwa hiyo zile ndio tashwishi zilizosababisha akakutana nazo.
Naam.
Na
Lakini asante kwa tashwishi. Tuzungumzie kwanza mchezo huu wa leo kwa ujumla sasa, kama wachambuzi wa mchongo, kitu gani hasa Yanga alikuwa yupo bora zaidi kulinganisha na Monastir ambayo ilimpiga Yanga kule Uarabuni?
Ya. Naam.
Tuanze na nani?
anza
Ya, kwamba Yanga walikuwa bora ni sehemu zote. Ya, lakini sehemu ambayo ilikuwa bora zaidi ni ya Romalisa Joyce, umeelewa? Na ile ya Romalisa alikuwa na ile nguvu ya Zumaridi. Kwa ameingia na nguvu ile ya Zumaridi akaashumu uwanja ule ni Mbengo. Umenielewa? Na ndio maana wameingia Monastir wakaanza kuona jua.
yeah.
Wengine unaambiwa walikuwa wanamuona nani yule? Walikuwa wanamuona
Nani?
nani yule beki Mwamnyeto.
Mwamnyeto ya. Walikuwa wanamuona kama magorofa yale marefu ya Mbengoni.
Naam.
Kwa hiyo walikuwa wakipiga mipira ya juu wanaona kama vile hawaoni mwisho wa Mwamnyeto. Wakaamua washushe chini. Sasa walivyoshusha chini wakakutana na mchezaji anaitwa Shuaboy. Ni mmoja lakini wakaonekana kama 100 kwa sababu walikuwa wanaamini wanacheza na wachezaji walioko Mbengoni.
Naam.
Na
Na cha kuongezea na kwamba ile timu nyingine sasa ijifunze kwamba Mwarabu hatoki kwa Mkapa. Sio kila Mwarabu anatoka.
exactly. Kwa hiyo kule majirani wanasemaga majirani, hata mimi mwenyewe siwezi kusema kwamba wanaitwa Simba, tuwafichie siri kwamba wanasemaga hatoki mtu.
Naam. Kule mimi siwezi kuwataja kama ni Simba. Naam. Naam.
Kwa hiyo tuwashauri sasa Yanga wenyewe waseme hatoki Mwarabu.
Ya, wabadilishe msemo.
Hatoki mtu na Mwarabu, waongezee. Sio vibaya kuongezea, kukomea alipoishia mwenzio ndio vibaya.
Wenyewe waseme hatoki mtu na Mwarabu na Mwarabu juu.
Na Mwarabu juu.
Wachambuzi wa mchongo, tumalize na taswishi hii ya mwisho.
Naam.
TP Englebert Mazembe amekufa pia leo kwa kule Bamako, amepigwa na anakutana na Yanga katika mechi ambayo inakuja. Yanga ambaye anatamani amalize nafasi ya kwanza kwenye hili kundi. Yanga imejaa Wakongomani na ile TP Mazembe ipo Kongomani kule. Kipi ambacho kinafanya TP Mazembe haifanyi vizuri wakati Wakongomani wa kwake kule wanafanya vizuri hapa Yanga? Mayele anatetema, lakini Mazembe tunaona ipo very low.
Nimuulize swali.
Ya muulize.
Kule kuna mama?
Hapana.
Hawana.
Na niseme tu kwamba mtoto anayelelewa na mama anakuwa na maadili kuliko mtoto anayelelewa na baba.
Na kabisa.
Kwa hiyo hawa wenyewe unaoona Wakongomani waliokuja Tanzania wanalelewa na mama. Kwa hiyo mama anawakea, ndio maana unaona wanaupiga mwingi.
Yeah.
Lomalisa alikuja kama amefungwa mamizigo kwenye miguu, lakini sasa hivi unaona anakaba anamwaga maji kama mwepesi.
Amekuwa mwepesi.
Umeona vijana wanamwaga maji. Kwa hiyo niseme tu kitu kingine, ujue TP Mazembe ni mzembe.
TP Mazembe ni mzembe.
Ni mzembe. Kwa hiyo kama ukiwa mzembe utatwishwa mzigo wa uzembe.
Na
Kwa hiyo anapata kulingana na anachokihitaji.
Hii kama kali. Tumalize kabisa. Mechi inayokuja baada ya mechi moja ya ligi inayofuata, Simba na Yanga.
Na oh! Tuyaache kama yalivyo.
tuyaache. Tunajua wazee wengi wako wapi. Tutaikosea sana.
Sio lazima sana tuseme vijana wako wapi na wazee wako wapi.
Wako wapi ya?
Ila tukae tu wenyewe, mtaangalia wazee walipo na vijana walipo.
Na mtajaji matokeo.
Wachambuzi, si mtuchambulie hapo, wazee wako wapi?
Tuyaache.
Tuiache sisi ugomvi na tasafu hapana.
Ugomvi na tasafu, Ugomvi na dawati la jinsia na wazee hapana. Atupe.
Bwana, asanteni sana.
Shukrani sana.